Hatuna muda mrefu tunakwenda kumaliza hii issue. Naomba starter kidogo.
Kitendo cha Meli kuingia ndani bila kugonga hodi, maana yake amesikia kila kitu, ila kilichompeleka humo ndani anataka aweze kuona hiyo starter ni nini, maana kasikia yote, lakini alikuwa anataka kudhibitisha kwamba hiyo starter ni nini, kwa sababu mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Kelvin anaumwa. Sasa hiyo starter ni nini? Ghafla anaingia, anashangaa mama yake anataka konyagi wakati anaumwa. Ukiachana yote ni kwamba jambo ambalo limemshangaza zaidi ni baada ya kuona kwamba mgonjwa anataka konyagi wakati anaumwa, kitu ambacho tayari moja kwa moja siri imeweza kufichuka kwamba huyu mama anaigiza tu, kuna jambo lake na mpango wake wa kuigiza ni lengo ili kusudi yule ambaye ni babake mkubwa na Kelvin asiweze kuja hapo. Kwa hivyo mambo yote yameharibika. Je, ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia movie hii? Leo nataka tuweze kuzungumza. Ila kitu cha kwanza ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali tamthilia hii na kuisupporti, kama unaikubali kabisa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda tamthilia hii, pia ikiwa ni moja kati ya support kubwa sana ambayo unaionyesha kwetu sisi kama njia ambao tuzidi kusonga mbele na kuletea vitu vizuri kabisa. Basi leo tuweze kuzungumza hadi hapa ilipofika, ni kitu gani unajifunza, lakini pia tuambie kwamba ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa ili kusudi kuweza kuleta ubora zaidi hasa katika kazi hizi, ambao hii ni moja kati ya tamthilia ambao imepangwa kuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana kutokana na matukio ambayo yapo. Kitu cha msingi ni kwamba endelea kuwa nayo hivyo hivyo, jinsi inavyoelekea mambo yatazidi kuwa mengi zaidi. Lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, ushauri kwamba je, unatamani iweje au ni kipi unatamani kiweze kutokea? Basi tuambie hapo kwenye comment. Ila kabla hujaandika, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hiyo, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada ya mambo machache haya, basi ningependa niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo ndio nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa kati ya yale machache ambayo yameweza kujitokeza, pia tukijaribu kuwazungumzia katika engo mbalimbali, hasa ni kipi ambacho kifanyike au ni kipi ambacho kilitokea au ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kama hivi ikiwa hivi na vile ikiwa vile. Basi nikualike na kwa kuanza moja kwa moja tuanzie wakati ambapo katika tukio zima lilipoishia ni kwamba tumeweza kuona huyu mama yake na Kelvin na kijana wake wamepanga mambo mengi kweli kweli na mipango mingi, lakini kama kawaida yake, kumbuka huyu mama tabia yake na yeye ndio hiyo hiyo, huwa ana mtindo wa kwenda kusikiliza maongezi ya watu. Hii imejitokeza mara mbili. Kwa mfano, katika hatua iliyopita tuliweza kuona wakati Mary anazungumza na yule rafiki yake, aliweza kuwasikiliza na kufika akamwambia mnataka mnichunguze basi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wakati Kelvin akiwa anaongea na mamake mkubwa, aliweza kujitokeza na kusema kwamba huyo mgeni vipi, mbona mnapanga bila mimi kunihusisha? Hii inadhihirisha wazi kwamba hii tabia na yeye anayo. Kwa hivyo Mary kaiga mle mle kwamba na yeye anasikiliza nyuma ya mlango anaongea nini, halafu kisha anaingia na kuwapa makavu live. Sasa hapo amewafuma. Kitu cha kwanza hapo, cha kwanza wataonyesha kama ni fulani hivi ya kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho alichokifanya bila kugonga hodi. Lakini pia kutakuwa na malumbano kidogo, kitu ambacho kitabidi waweze kuchukua point, lakini vita ipo pale pale. Wataona kama vile hapa mambo yanakwenda kuwa magumu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwenda kuharibika, kwa sababu tukio aliloliona Mary atamwambia, lazima aweze kumwambia Kelvin juu ya kile kitu ambacho alichokiona, hasa kuona mama mkwe anakunywa konyagi, lakini pia alikuwa ni mgonjwa, kitu ambacho kinaleta sintofahamu ya kitofauti zaidi ambayo sio nzuri kiukweli, kutokana na mgonjwa apelekwa hospitali alafu anakunywa tena konyagi, ilikuwa ni vitu vibaya. Kwa hivyo mambo ni yale yale hasa katika juu ya kile kinachoendelea. Lakini pia kupitia hili basi kidogo itafanya Kelvin asianze kumzingatia mama yake kwa sababu ya hili swala. Lakini kuna kitu kilimkera sana Kilimkera na kilimuumiza mama yake mkubwa pale ambapo mama yake na Kelvin aliyemzaa alipokuwa akimwambia Kelvin kwamba kitu alichokifanya ni kizuri kumsikiliza kuliko kumsikiliza huyu mama mkubwa, kitu ambacho Kelvin kimemfanya ajifikirie, lakini kwa kuwa ni mtu mzima akaona basi ngoja atoke kidogo asiongee chochote, lakini bila shaka mama yake ameweza kuelewa kwamba kitu alichokifanya hata yeye sio kizuri kwa tendo lililotokea. Lakini pia kumetokea mambo mengi kweli kweli, lakini hasa zaidi tukirejea pia katika swala zima la Amina kule nyumbani, ambapo Jordan kaambiwa aweze kuhakikisha anafunga ndoa. Kahakikisha anafunga ndoa. Lakini hapo mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito kwa sababu kweli unafahamika hasa jinsi ilivyo, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kuna tukio ambalo pia limeweza kumfanya Jordan aingie kwenye vita ambao ni ya kitofauti zaidi, ambao vita hiyo kidogo inaweza kuleta shida hasa kwa upande wa Kevin, kwa sababu Kevin wakati wapo hospitali, alipompeleka mama yake hospitali, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo wakati alipokuwa yupo Kevin alipokuja, alafu akamkuta Jordan akiwa anampa mkono Mary, alafu Mary hataki kabisa, alafu muda huo huo anatokea Kelvin kuweza kuwaona kile kinachoendelea, kitu ambacho kidogo na kifupi kinaweza kimempa hasira sana Kelvin, na kuona hapa kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinapikwa ambacho sio kizuri, kitu ambacho kitamfanya aweze kumsikiliza sana Mary juu ya kile kinachoendelea. Lakini kama uligundua pale mamake na Kelvin alikuwa anacheka, anawacheka tu kutokana na yale ambayo alikuwa anaendelea. Kwa hivyo hapo utagundua kwamba mambo ni mazito na ni makubwa sana. Na imani kubwa huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wanafurahia juu ya kile kinachoendelea. Cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia nikwambie kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo mengi kadhaa. Hii ni Bongo Movie Network, na kwa leo niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine ambao na nafasi pia ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa na yale yajayo pia yaliyopita. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kitendo cha Mary kuingia ndani bila kugonga hodi, maana yake amesikia kila kitu, ila kilichompeleka humo ndani anataka aweze kuona hiyo starter ni nini, maana kasikia yote, lakini alikuwa anataka kudhibitisha kwamba hiyo starter ni nini, kwa sababu mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Kelvin anaumwa. Sasa hiyo starter ni nini? Ghafla anaingia, anashangaa mama yake anataka konyagi wakati anaumwa. Ukiachana yote ni kwamba jambo ambalo limemshangaza zaidi ni baada ya kuona kwamba mgonjwa anataka konyagi wakati anaumwa, kitu ambacho tayari moja kwa moja siri imeweza kufichuka kwamba huyu mama anaigiza tu, kuna jambo lake na mpango wake wa kuigiza ni lengo ili kusudi yule ambaye ni babake mkubwa na Kelvin asiweze kuja hapo. Kwa hivyo mambo yote yameharibika. Je, Ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia movie hii? Leo nataka tuweze kuzungumza. Ila kitu cha kwanza ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali tamthilia hii na kuisapoti, kama unaikubali kabisa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda tamthilia hii, pia ikiwa ni moja kati ya support kubwa sana ambayo unaionyesha kwetu sisi kama njia ambao tunazidi kusonga mbele na kuletea vitu vizuri kabisa. Basi leo tuweze kuzungumza hadi hapa ilipofika, ni kitu gani unajifunza, lakini pia tuambie kwamba ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa ili kusudi kuweza kuleta ubora zaidi hasa katika kazi hizi, ambao hii ni moja kati ya tamthilia ambao imepangwa kuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana kutokana na matukio ambao yapo. Kitu cha msingi ni kwamba endelea kuwa nayo hivyo hivyo, jinsi inavyoelekea mambo yatazidi kuwa mengi zaidi. Lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, ushauri kwamba je, unatamani iweje au ni kipi unatamani kiweze kutokea? Basi tuambie hapo kwenye comment, ila kabla hujaandika hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hiyo, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada ya mambo machache haya, basi ningependa niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo ndio nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa kati ya yale machache ambayo yameweza kujitokeza, pia tukijaribu kuwazungumzia katika engo mbalimbali, hasa ni kipi ambacho kifanyike au ni kipi ambacho kilitokea au ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kama hivi ikiwa hivi na vile ikiwa vile. Basi nikualike na kwa kuanza moja kwa moja tuanzie wakati ambapo katika tukio zima lilipoishia, ni kwamba tumeweza kuona huyu mama yake na Kelvin na kijana wake wamepanga mambo mengi kweli kweli na mipango mingi, lakini kama kawaida yake, kumbuka huyu mama tabia yake na yeye ndio hiyo hiyo, huwa ana mtindo wa kwenda kusikiliza maongezi ya watu. Hii imejitokeza mara mbili. Kwa mfano, katika hatua iliyopita tunaweza kuona wakati Mary anazungumza na yule rafiki yake, aliweza kuwasikiliza na kufika akamwambia mnataka mnichunguze basi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wakati Kelvin akiwa anaongea na mamake mkubwa, aliweza kujitokeza na kusema kwamba huyo mgeni vipi, mbona mnapanga bila mimi kunihusisha? Hii inadhihirisha wazi kwamba hii tabia na yeye anayo. Kwa hivyo Mary kaiga mle mle kwamba na yeye anasikiliza nyuma ya mlango anaongea nini, halafu kisha anaingia na kuwapa makavu live. Sasa hapo amewafuma. Kitu cha kwanza hapo, cha kwanza wataonyesha kama ni fulani hivi ya kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho alichokifanya bila kugonga hodi. Lakini pia kutakuwa na malumbano kidogo, kitu ambacho kitabidi waweze kuchukua point, lakini vita ipo pale pale. Wataona kama vile hapa mambo yanakwenda kuwa magumu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwenda kuharibika, kwa sababu tukio aliloliona Mary atamwambia, lazima aweze kumwambia Kelvin juu ya kile kitu ambacho alichokiona, hasa kuona mama mkwe anakunywa konyagi, lakini pia alikuwa ni mgonjwa, kitu ambacho kinaleta sintofahamu ya kitofauti zaidi ambayo sio nzuri kiukweli, kutokana na mgonjwa apelekwa hospitali alafu anakunywa tena konyagi, ilikuwa ni vitu vibaya. Kwa hivyo mambo ni yale yale hasa katika juu ya kile kinachoendelea. Lakini pia kupitia hili basi kidogo itafanya Kelvin asianze kumzingatia mama yake kwa sababu ya hili swala. Lakini kuna kitu kilimkera sana, kilimkera na kilimuumiza mama yake mkubwa pale ambapo mama yake na Kelvin aliyemzaa alipokuwa akimwambia Kelvin kwamba kitu alichokifanya ni kizuri kumsikiliza kuliko kumsikiliza huyu mama mkubwa, kitu ambacho Kelvin kimemfanya ajifikirie, lakini kwa kuwa ni mtu mzima akaona basi ngoja atoke kidogo asiongee chochote, lakini bila shaka mama yake ameweza kuelewa kwamba kitu alichokifanya hata yeye sio kizuri kwa tendo lililotokea. Lakini pia kumetokea mambo mengi kweli kweli, lakini hasa zaidi tukirejea pia katika swala zima la Amina kule nyumbani, ambapo Jordan kaambiwa aweze kuhakikisha anafunga ndoa. Kahakikisha anafunga ndoa. Lakini hapo mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito kwa sababu kweli unafahamika hasa jinsi ilivyo, lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kuna tukio ambalo pia limeweza kumfanya Jordan aingie kwenye vita ambao ni ya kitofauti zaidi, ambao vita hiyo kidogo inaweza kuleta shida hasa kwa upande wa Kevin, kwa sababu Kevin wakati wapo hospitali, alipompeleka mama yake hospitali, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo wakati alipokuwa yupo Kevin alipokuja, alafu akamkuta Jordan akiwa anampa mkono Mary, alafu Mary hataki kabisa, alafu muda huo huo anatokea Kelvin kuweza kuwaona kile kinachoendelea, kitu ambacho kidogo na kifupi kinaweza kimempa hasira sana Kelvin, Na kuona hapa kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinapikwa ambacho sio kizuri, kitu ambacho kitamfanya aweze kumsikiliza sana Mary juu ya kile kinachoendelea. Lakini kama uligundua pale mama make na Kelvin alikuwa anacheka, anawacheka tu kutokana na yale ambayo alikuwa anaendelea. Kwa hivyo hapo utagundua kwamba mambo ni mazito na ni makubwa sana. Na imani kubwa huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wanafurahia juu ya kile kinachoendelea. Cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno sasa. Lakini pia nikwambie kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo mengi kadhaa. Hii ni Bongo Movie Network, na kwa leo niseme sina ziada, tukutane muda na saa mwingine ambao na nafasi pia ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa na yale yajayo pia yaliyopita. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Kitendo cha Mary kuingia ndani bila kugonga hodi, maana yake amesikia kila kitu, ila kilichompeleka humo ndani anataka aweze kuona hiyo starter ni nini, maana kasikia yote, lakini alikuwa anataka kudhibitisha kwamba hiyo starter ni nini, kwa sababu mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Kelvin anaumwa. Sasa hiyo starter ni nini? Ghafla anaingia, anashangaa mama yake anataka konyagi wakati anaumwa. Ukiachana yote ni kwamba jambo ambalo limemshangaza zaidi ni baada ya kuona kwamba mgonjwa anataka konyagi wakati anaumwa, kitu ambacho tayari moja kwa moja siri imeweza kufichuka kwamba huyu mama anaigiza tu, kuna jambo lake na mpango wake wa kuigiza ni lengo ili kusudi yule ambaye ni babake mkubwa na Kelvin asiweze kuja hapo. Kwa hivyo mambo yote yameharibika. Je, ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia movie hii? Leo nataka tuweze kuzungumza. Ila kitu cha kwanza ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali tamthilia hii na kuisapoti, kama unaikubali kabisa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda tamthilia hii, pia ikiwa ni moja kati ya support kubwa sana ambayo unaionyesha kwetu sisi kama njia ambao tunazidi kusonga mbele na kuletea vitu vizuri kabisa. Basi leo tuweze kuzungumza hadi hapa ilipofika, ni kitu gani unajifunza, lakini pia tuambie kwamba ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa ili kusudi kuweza kuleta ubora zaidi hasa katika kazi hizi, ambao hii ni moja kati ya tamthilia ambao imepangwa kuwa moja kati ya tamthilia kubwa sana kutokana na matukio ambao yapo. Kitu cha msingi ni kwamba endelea kuwa nayo hivyo hivyo, jinsi inavyoelekea mambo yatazidi kuwa mengi zaidi. Lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, ushauri kwamba je, unatamani iweje au ni kipi unatamani kiweze kutokea? Basi tuambie hapo kwenye comment. Ila kabla hujaandika, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kweli kweli, kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hiyo, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Baada ya mambo machache haya, basi ningependa niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo ndio nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo kadhaa kati ya yale machache ambayo yameweza kujitokeza, pia tukijaribu kuwazungumzia katika engo mbalimbali, hasa ni kipi ambacho kifanyike au ni kipi ambacho kilitokea au ni kipi ambacho kitakwenda kutokea kama hivi ikiwa hivi na vile ikiwa vile. Basi nikualike na kwa kuanza moja kwa moja tuanzie wakati ambapo katika tukio zima lilipoishia, ni kwamba tumeweza kuona huyu mama yake na Kelvin na kijana wake wamepanga mambo mengi kweli kweli na mipango mingi, lakini kama kawaida yake, kumbuka huyu mama tabia yake na yeye ndio hiyo hiyo, huwa ana mtindo wa kwenda kusikiliza maongezi ya watu. Hii imejitokeza mara mbili. Kwa mfano, katika hatua iliyopita tuliweza kuona wakati Mary anazungumza na yule rafiki yake, aliweza kuwasikiliza na kufika akamwambia mnataka mnichunguze basi. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wakati Kelvin akiwa anaongea na mamake mkubwa, aliweza kujitokeza na kusema kwamba huyo mgeni vipi, mbona mnapanga bila mimi kunihusisha? Hii inadhihirisha wazi kwamba hii tabia na yeye anayo. Kwa hivyo Mary kaiga mle mle kwamba na yeye anasikiliza nyuma ya mlango anaongea nini, halafu kisha anaingia na kuwapa makavu live. Sasa hapo amewafuma. Kitu cha kwanza hapo, cha kwanza wataonyesha kama ni fulani hivi ya kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho alichokifanya bila kugonga hodi. Lakini pia kutakuwa na malumbano kidogo, kitu ambacho kitabidi waweze kuchukua point, lakini vita ipo pale pale. Wataona kama vile hapa mambo yanakwenda kuwa magumu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwenda kuharibika, kwa sababu tukio aliloliona Mary atamwambia, lazima aweze kumwambia Kelvin juu ya kile kitu ambacho alichokiona, hasa kuona mama mkwe anakunywa konyagi, lakini pia alikuwa ni mgonjwa, kitu ambacho kinaleta sintofahamu ya kitofauti zaidi ambayo sio nzuri kiukweli, kutokana na mgonjwa apelekwa hospitali alafu anakunywa tena konyagi, ilikuwa ni vitu vibaya. Kwa hivyo mambo ni yale yale hasa katika juu ya kile kinachoendelea. Lakini pia kupitia hili basi kidogo itafanya Kelvin asianze kumzingatia.